Mhm.
Wadhani vile ni ugonganga ile kaunti ni uchangamkangaje.
Mhm.
Ni udansingiaje hadi sijiaminingi sasa. Ifika mahali sasa zangu zimeshika sasa hadi nilikuwa nimepewa hadi ma heels za kuvaa. Inafika mahali sasa ni kuweka hiyo heels kando. Sasa ni kudance mguu tupu kwa hiyo pole na dance. Akaniambia haya fanya usekso.
Akaniambia
Nikaanza sasa kufanya usekso vile tu fanya kwa klabu kitwanga nguo moja moja juu kule kwa klabu ilikuwa inafikanga late hours kama kitu saa 8 huko mnaanza sasa kudance mkiwa uchi wa mnyama.
akaniambia
Fanya show, toa nguo vile mnatoanga. Mimi nikaanza kutoa nguo zangu pole pole, usekso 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 mpaka nikabaki uchi kabisa, sina nguo hata moja, niko vile nilizaliwa. Akaniambia sasa kitu ingine nadai ufanye, nadai ukumbe hiyo kaburi ya bro yangu, nataka ukumbe nikaa mzee wako umemkumba kwa kitanda mumela.
kidogo hivyo lala
Kuleta mchele na dengu kwa meza, uenda na huko ndani anakuja na bunduki anaekelea juu ya meza. Ai, nataka uchague vitu tatu. Either ukule hizo dengu zikiwa hivyo mbichi, ama ukule hiyo mchele ikiwa hivyo mbichi, ama ukule risasi.
Mambo mrembo.
Poa.
Eish, unakaa mrembo sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Lucy.
Lucy. Hii ni dread ya kuweka ama ni yako yenyewe tu?
Ni yangu.
Umeweka miaka ngapi?
3.
3 years. Hebu geuka tuone hii upande. 3 years.
3 years.
Eh, congrats.
Nywele yangu ni ile ya kugrow haraka.
Eh, inakaa kama umeweka for 5 ama 6 years bana. Unaweza uza hii? Tutafute customer. Pesa ngapi?
Ai, hii nikipewa 10K nachukua tu.
Sahi sahi. Ah, karibu sana. Nimefurahi kuongea na wewe leo. Nataka tupige story na wewe. Karibu.
Mi naitwa Lucy Njeri.
Aha, aha,
Mi nimegrow ya ghetto. Life ya ghetto haijakuwa easy kwangu juu nimekuwa na ma problems mingi sana.
mhm, mhm,
Hadi ile like sikusoma juu ya life yenye tulikuwa tunaishi.
mhm,
Mi life yangu haijakuwa easy juu nimelewa na maparo wawili, baba na mama, but budangu alikuwanga mlevi, alikuwa analewalewanga.
mhm, mhm,
Saa siwezi sema budangu ametulea. Si kwetu tuko watano, mi ndio mkubwa.
mhm,
So kuna vile mi babangu ameishi wamesumbuana na mamangu, so ilikuwa tuko in and out, in and out kwa nyumba. Saa unapata saa zingine maparo wangu wameseparate. Wakiseparate tuna rent nyumba mahali, tukisha rent nyumba mahali, mokoro wangu tena, budangu tena anakuja anasuka mokoro wangu wanarudiana.
mhm,
Saa tumeishi maisha ya baba na mama kufurugana. Saa hata siwezi sema tumegrow ile ati poa. Yaani tumegrow tu life ya stress.
mhm, mhm,
So mi mamangu hakuweza kunisomesha juu kwanza mi ndio mkubwa.
mhm, mhm,
Hakuweza kunisomesha juu ile zile challenges za kukosa do.
mhm, mhm,
Saa zingine tunakosa food, saa zingine tunakosa hadi rent, tumefungiwa nyumba. Saa hadi school fees ilikuwa shida kupata, mi sikupata, yani sikusoma but kuna rescue nilikuwa naendanga.
mhm,
So mi ilikuwa unapatanga mi mokoro wangu saa zile anaenda vibarua, hata mi nilikuwa namsaidia naenda vibarua. Yeye akienda huku, saa zingine mamangu alikuwa anaendanga Eastleigh, yeye akienda Eastleigh, mi na mi nafanya vibarua kwa kijiji.
mhm, mhm, mhm,
Saa zingine nafanya vibarua za kufua, kuosha vyombo, kuosha nyumba, vitu kaa hizo.
mhm,
Saa life haijakuwa easy kwangu juu mokoro wangu alikuwa akienda Eastleigh, saa zingine ataenda Eastleigh apate job ya mwezi.
mhm,
Akienda apate hiyo job ya mwezi, unapata ikifika ni wakati wa kulipwa ataanza kusumbuana na ule msee. Ule msee anaanza kusema sijui nini, mara aseme kitu imepotea, na ni zile tu visingizio, anataka tu kusingizia tu mokoro wangu ndiye asimulipe.
mhm, mhm,
Ama upate amemwambia amevunja kitu kaa sahani hivi, anataka amkate kwa ile do, na si ati anamlipa do mingi, ulikuwa unapata maybe per month alikuwa analipwa bob 3.
mhm, mhm, mhm,
Hiyo bob 3 ndio ule msee anataka akate. Saa zingine unapata mtu amempea job, amekataa kumlipa na hadi amemchapa. Sasa mokoro wangu amekuwa akipitia advantage mingi sana. Ile kuchapwa nao wenye wanampea kazi, kuchapwa na buda yangu.
mhm.
Sasa kuna time ilifika buda yangu akakam akaumiza mokoro wangu, akampiga akamuumiza, alimpiga chuma ya mbavu.
Pole sana.
Akamuumiza. Sasa mokoro wangu ikafika mahali kakuwa yeye hawezi enda vibarua. Nani amebaki? Mimi ndio naweza enda vibarua. Alafu mokoro wangu juu ile kuraukia maji alikuja akakuwa asthmatic.
Mhm,
Sasa alikuwa anatumianga inhaler. Mimi sasa zingine naona mokoro wangu badala aende aguze maji tena akuje aanze kutusumbua usiku, heri tu mimi Mi nichangamke. Sasa mi nilifika point nikaanza kwenda kufua ma shopping bag huko kwa Ruwe. Saa zingine nabebana na watoto wetu si wakubwa, watoto wetu si wakubwa sana wenye wamenifuata. Naenda tunafua nao, mi nikifua na mi niko ndani ya mto nafua na wao wanaanika, nikifua naanika. Na zile shopping bag si ati unafua ni zako, unafua ni za kuandikwa na lazima zipelekwe soko ndio ukuje ulipwe. Ziwezi pelekwa soko, huwezi lipwa kazi zijapelekwa soko. Lazima zipelekwe soko ndio ulipwe. So ulikuwa unapata si tukitoka Ruwe kufua tunaenda soko. Tukienda soko tunakula mandizi, avocado huko, machungwa, tunarudi saa tunabeba vitu mbichi za kuja kupika, maybe tumeokota waru, ndizi mbichi, spinach hivyo, tunakuja tunapika. Hiyo ndio life tumekuwa tukiishi. Mi mpaka
Na hii time yote ukiishi hii life uko miaka mingapi?
Niko 11.
11 years.
11 years. Niko 11 years. Nimesuffer sana. I think tuseme pali nilijijua, I think nilikuwa kitu like 8 years hapo. Nikianza saa kujijua vile naweza help mokoro wangu hivyo mabiashara nini nini. Hizo kwenda hizo vibarua nilikuwa huko 9. Sasa unaona the more times zinaenda the more naenda kaa miaka inaongezeka. Sasa mimi nilifika point niko na by the kuna boy alikuwa ananipeanga kibarua hapo kwa area, alikuwa jirani yetu but si jirani yetu, ploti moja. So boy alikuwa ananipeanga kibarua ya kumfulia nguo, kumpangia nyumba, kumuoshea nyumba, kumuoshea vyombo na saa zingine hadi kumpikia. So unapata ilienda time ananipa hivyo kazi, ananipa hivyo kazi ya kumfulia, kumpikia, na unajua nikipika pia mimi nakulia pale pale. Sasa nilikuwa naisikanga sana kwanza nikienda siku yenye ananiambia na uache kwa umepika. But ilifika time boy sasa akakuja akasema hata kwa akinipe job kasi sijadoze na yeye. Sasa mimi nikashindwa nitafanya nini, mkoro wangu ndo huyo haizi toka, ameumia, haizi enda mahali, ni mgonjwa, mimi ndio namshughulikia, haizi enda mahali. Ikabidi tu mimi nikubalingi kulalanga na huo boy. Sasa ilikuwa unapata huo boy naenda na changamuka, anarudi anadoze na mimi, ananijenga Kenya, ananijenga, mimi naenda na soto watoto wetu. Nikaishi nimemfanyia, nimemfanyia, nimemfanyia. Nikanini ule boy bado anaendelea tu kunitreat na treat, but saa Kenya imenipeleka huko shida tu ndio inatuma niende huko ndio watoto wetu wapate kitu ya kukula. Si kasi shida singekuwa naenda kulala na boy kama huyo. Saa ikafika time mimi nikaona bado mkoro wangu ni msick. Ndio tena amejirudisha kwa budangu, ati anarudi kwa budangu ndio budangu amsaidie vile ni msick, anaona mimi nahangaika. Budangu naye ndio huyo akikuja kwa nyumba kama amelewa, anakuja anatupe pressure, anakuja anatuchapa, saa zingine anatufukuza. Mimi nikaona hiyo si life. Mimi nikaamua bado kuondokea kwetu kiasi. Nikatokanga kwetu. Vile nilitokanga kwetu nikaenda nikatafuta beshte yangu mmoja, nikamwambia mimi sioni nikiishi kwetu juu life kwetu vile iko, mi wazazi wangu wananipea stress. Mi naona nikaa ndaondokea kiasi, hata kama nitakuwa nikienda kwa hadi juu best yangu aliniuliza, sasa Lucy utaondoka kwenyu aje na mtu mkoro wako, unaona situation yako, mkoro wako ni mgonjwa. Utaacha mkoro wako kwa kitanda akiwa amelala utoke kwenyu kwa nini? Nikamwambia mi situation mamangu nilimwambia sirudishe babangu kwa nyumba juu babangu akikuja kwa hiyo nyumba ni kutuongezea stress, kutuchapa, kukuja akiwa mlevi anachapa. Ampata saa zingine hadi tumepika anamwanganisha hizo chakula, na hizo chakula tumepitia nini shida kuzipata. So unaona mimi nikaona vitu kaa hizo sitaki kuona, mimi nikaamua kumpea space, nikaendanga exile. Kwenda exile huo best yangu nikamwambia, mimi nimetoroka kwetu na sina mahali pa kulala. Wewe unaonaje? Na inajua shosho yako haiwezi kubali tulalange huku kwenyu. Akaniambia, guys, sasa Lucy mimi ndakufanyaje? Akina mimi niko shule, mimi sijui ndakufanyaje. Nikamwambia wewe aki usikubali kuniacha tu. Jua tu vile utanisaidia. Hata kama ni nyumba vacant huku kwenyu utanionyesha yenye tu naweza kuwa nikilala. Mimi ndashuku. Akaniambia aje sasa mimi huku kwetu hakuna nyumba vacant yenye unaweza kuwa ukilala. Maybe tufanye nini? Maybe hadi mimi nihepe home juu yako. Si dem akaamua kuhepa home juu yangu, tukahepa sisi wote. Sasa hizo tunahepa, tunajua mahali tunaenda. Tunajua mahali tutakuwa tukilala, hatujui mahali popote tutakuwa tukilala. Si saa tulikuwa tunazungukanga, tunazunguka, tunazunguka. Ikifika usiku huko masaa 6, masaa 7 tunarudi area yetu. Sasa unajua hiyo time mokoro haizi toka nje, hakuna mtu wa area anaweza tuona ati aseme sijui nini nini. Tunakuja hizo magizgiz, plot yenye ifungangu gate, tunaingia huko ndani, tunajichaka huko ndani, tunalala. Ikifika 5 tunatoka. Hakuna mtu atajua tulilala huko. Sasa tuliishi mfanya hivyo, tuliishi tumefanya hivyo. Sasa kitu ilikuwa inatusumbua ni njaa. Unapata tuko exile. Mi kwanza mimi pangu nilikuwa nasumbuliwa na njaa sana juu kwanza kitu ya kwanza vile tuliendanga exile mimi na beshte yangu, mi sikuwa najua machali, sikuwa najua isipokuwa chali mwenye alikuwa analalanga na mimi na ni ile tu kuniforce. Juu kulingana na hiyo kuniforce bado sikuwa nabambikanga ati mimi nikuwe na chali kulingana na age yangu yenye nilikuwa nayo. Sasa hizo niko 11 years. Nikaambianga beshte yangu, beshte yangu alikuwa mkubwa kidogo kunishinda.
Yes, alikuwa anajuanga mambo ya machali. So ulikuwa unapata tunazunguka tunazunguka, tuko njaa, tuko njaa. Tunashindwa hadi mahali. Sasa kaa siku moja tuliendanga huko nini Maili Saba. Tukabisha tu ploti yoyote, hata tujui ni ya nani, tujue kina nani wanaishi huko ndani, tukaingia, tukafunguliwa, tukaingia, tukawasalimia, tukawaambia, "Hey, habari zenyu mzuri, tulikuwa tunaomba kama mnaweza tusaidia na kitu ya kukula, si tunasikia nini, tunasikia njaa." Na sasa kuingia kwa hiyo ploti ni juu tuliona jiko ikiaki, tulikuwa tumetegea tu mahali hapo nje, tukaona jiko ikiakishwa. Vile tuliona jiko ikiakishwa, tukasema acha tuipe time, watakuwa wamepika pika chakula zikai. Sasa vile tulibisha tukaingia tukaomba chakula, huyu mama alikuwa na chakula kidogo, angeweza kutupea, but ilibidi tu ajifinyilie juu ile huruma tulimwambia nayo, ile sauti tulimtolea, tunaambia woi, hata kama ni kijiko moja moja tupatie tu, tutashukuru. Si tutaku. Akasema haina shida, kaeni hapo, akatuwekea kidogo kidogo, tukatugawanisha na watoto wake tukakula, tuka nini, vile tulimaliza kukula tukamwambia tusaidie na maji, tukakunywa, tukamshukuru. Juu ile njaa tulikuwa nayo, ushaika wiki kama hujakula kitu. Na saizi umejikaza bado uko exile, saizi unaogopa hadi kwenda soko usikutane hadi na watoto wenyu mamako ambaye ulipatikana soko. Ama watoto wenyu waseme ulikuwa soko. Juu mamangu alikuwa ananishindanga akiniulizia, akishinda akisema, "Woi, Lucy aliniacha tu nikiwa mgonjwa hivi akaamua kuenda." Sasa unaona ile siendi soko na soko at least nilikuwa naenda soko na shiba, siendi soko. Mimi sasa vile huo beshte yangu yeye alikuwanga mkubwa kunishinda, yeye alikuwanga na chali, mimi sikukuanga na chali. So ulikuwa unapata saa zingine tumeenda kwa chali yake, tutalala, asubuhi akiamka aulizwe kaa tuko njaa, aseme ati yuko njaa. Asubuhi tukiamka yeye atajengwa na mimi sitajengwa, tutoke tuende. Haya, tukienda yeye amejengwa, zile pesa hata nigawia. Ataficha, hata make sure saa zile ako peke yake ndiye atakula hizo pesa. Mimi saa hiyo siku tuendanga hiyo siku tuendanga kwa mtu wake, najua leo silali. Leo nagoja masaa yake. Nakwambia tu fika hivi, tunalala tu vizuri, naonyeshwa lala hapo kwa kiti na wao wanapanda kwa kitanda na mtu wake. Wanalala. Mimi nigoja saa iende iende iende, yufika saa 8 naambia mimi nataka kwenda kwetu. Nawaamsha, nawaita nawaita nawaita, nawaambia mimi nataka kwenda kwetu. Ai, chali yake anaamka ananiuliza unataka kwenda kwenyu kufanya nini? Nikamwambia mimi nizindikisheni tu niende kwetu. Akaniuliza kwani tumekukosea? Nikamwambia mimi mjanikosea, nipelekeni tu kwe. Mimi nataka tu kurudi kwetu. Wakaniambia sasa saa 8 za usiku utaenda kwenyu aje? Si ungoje asubuhi ifike ndio uende kwenyu. Nikamwambia hapana, mimi nataka kwenda kwetu. Akaniambia nini nakusumbua? Akaniongelesha akaniongelesha. Nikamwambia acha tu nikwambie ukweli. Mimi yenyewe niko njaa na nimekaa njaa for long sana, nasikia njaa ile njaa ya kabisa. Mimi nipelekeni tu kwetu, hata kama ndachapa ama kama kitu yoyote itanifanyikia, bora tu nipe kitu ya kukula. Huyo chali akaniambia, "Guy, na mbona hukuniambia mapema? Si ungesema uko njaa na mimi ningekupatia kitu ya kukula, uende na nilete ugali na nyama." Nakula nakula nakula, narudi na kunywa maji nalala. Sasa naacha kisirani. Najua at least hata kama nitakaa siku mbili tena njaa, at least nitakuwa na ile kanguvu. Mimi tukaendeleanga kuzungukanga na beshte yangu, kuzungukanga na beshte yangu, ikakujanga sasa time beshte yangu alikuwanga mtu machali. So na mara kona huyu, mara kona huyu. Sasa hiyo siku yufikanga siku moja huyo beshte yangu tumekaa kwa barabara ile masaa yetu ya mainjari yenye tulikuwa tunakujanga kwa barabara tunakaa. Tumekaa kwa barabara, chali mmoja akatokelezea. Vile alitokea akakuja akataja beshte yangu. Huyu beshte yangu alikuwanga ni mtu anapenda, yani alikuwanga nikaa tuseme ana date machali wengi ama sijui rada ilikuwanga ni gani. Sasa vile huyo chali alitokea akataja beshte yangu, beshte yangu akaenda wakaongea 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 kidogo, beshte yangu akanitaja. Beshte yangu vile alinitaja akaniambia, "Hey Lucy, huyu chali nikaa anataka kunigeuzia, usikubali afanye nini? Usikubali aende na mimi. Hata akikwambia uende usikubali kuenda." Si mimi nikamwambia sawa, haina shida. Vile nilifika hapo sasa huyo chali akaanza kuning'olea, akaanza kuniuliza, wewe na umekuja hapa kufanya nini? Nikamwambia mimi umetupata na beshte yangu, umetupata tukiwa wawili, so hakuna vile utaanza kuniuliza nimekuja hapa kufanya nini, umetupata tukiwa wawili. Akaniambia wewe hebu toka hapa tuongee maneno yetu yenye tunaongea. Nikamwambia mimi sitoki, wewe ongea na yeye tu, mimi nikiwa wapi? Nikiwa hapa juu umetupata tukiwa wawili, hakuna vile mimi nitatoka na umetupata tukiwa wawili. Hey, huyo chali akaniambia na unaonekana wewe ni kichwa ngumu. Nikamwambia ukweli mimi hakuna vile ndatoka na umetupata tukiwa wawili. Sasa unaona mimi ile nimestand na best yangu juu ya nini? Juu pia alihepa kwao juu yangu, siwezi kubali afanyikiwe na kitu mbaya. Ule chali nakwambia nikule makofi, nikule makofi. Akaniambia nimekwambia uende wewe. Nikamwambia mimi siendi mahali. Akanipiga akanipiga akanipiga. Nikamwambia mimi siendi, siachi best yangu, umetupata tukiwa wawili, so hakuna vile nitaenda niache best yangu. Akaniambia sasa wewe juu unaonekana wewe ndio kichwa ngumu, wacha basi best yako aende tubaki na wewe. Best yangu hata kugojea aambiwe aende. Alikimbia na akaniacha.
Aya, na yeye ndo alikuwa amekwambia usiende.
Na yeye ndiye alikuwa ameniambia mimi nisikubali atekwe na huo kijana.
Huo kijana kaniambiaje, sasa wewe juu umenikatisia na best yako, kenye nilikuwa nataka kwa best yako wewe ndio utanipatia. Na utanipatia, sitaki kujua utanipatia aje, utanipatia kenye nilikuwa nataka kwa best yako.
Mhm.
Mimi nikamuulizaje, kwani nini mko mnaulizana ama nini mko mmeongelelea? Akaniambia wewe usitake jua, si wewe umejifanya wewe ndio umemea, wewe ndio kichwa ngumu, wewe ndio naenda na wewe.
Mhm.
Leo lazima nilale na wewe. Si nilikuwa nataka kulala na best yako, umekataa nilale na yeye. Leo ni mimi na wewe. Nikamwambia sawa basi, mimi sina shida. Hakuna haja unirape. Wacha tufanye nini? Wacha tuongee vizuri tusikizane, na tena usinininie hapa mali tuko. Twende nikuonyeshe mali base po, unaweza nifanya nini? Tunaweza niniana hapo. Usikie fiti na mimi nisikie fiti. He, ule chali akaniambia sawa tuende. Mimi nilikuwa nataka nimpeleke mali ule dem niliona akiingililia. Nikishamfikisha mali ule dem ako nimwambie ndo huyu malizaneni. Tukaenda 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 na chali, tukaenda tukaenda. Kufika mali chali akaniambia sitaki ujinga sawa, wacha kunibeba kama mtoto. Unanipeleka peleka wapi? Mimi nikamwambia aje, si nimekwambia tu kuna hapa mali tunaenda kuna kashake.
Mhm.
Akaniambia sitaki ujinga, unanipatia hapa. Kidogo pia akaanza kunipiga mangumi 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 mangumi. Nikamwambia kisusikie tu kenye nakwambia, twende tu kwako kashake. Akaniambia nini? Sitaki ujinga, na nimesema kenye nasema ufanye saa hii.
Mhm.
Sitaki ujinga, hapa hapa. Hapa ndio tunamaliziana na wewe. Nikamwambia sawa, haina shida. Nikajaribu kumsuka, nikajaribu kumsuka, nikajaribu kumsuka. Ai, kidogo hivi chali ananiona ananigonga, ananigonga, sisikii uchungu. Kidogo hivi anaingiza mkono kenena, hakuna kitu anatoa, ameona nikaa saa nimerada hana kisu ama hana kitu yoyote.
Mhm.
Ai, au niambie aje, unaniangalia hivi unaona sina kitu ndio maana unaningolea ngolea, si ndio? Nakwambia uchukua mti, nibonyeze na mti, nidunge na mti, nidunge na mti, nidunge na mti. Nakwambia mimi sijui nguvu yutoka wapi. Nisikia tu nimescream, nimemshikanisha hivi, nimempiganisha kwa ukuta, poof, akaanguka chini, akagonga ukuta, akaanguka ndani ya mtaro. Na mimi sasa vile alianguka ndani ya mtaro ni kupiga nduru, wuu, wuu, kana kimbia. Kutoka kwa barabara hivi kidogo. Musonga songa mbele nakutana na wachali wengine. Au machali sasa nao vile nikutana nao nijue hawa naye ni sure bet. Wacha sasa yule nasema ati nimehepa huko kurepiwa hapa na hapo ni sure bet lazima nirepiwe. Mi kuwaona hivi nikajua hawa nao lazima wanirape. Nikaenda kupandililia nyumba ingine hapo, nikaanza kupandililia mabati. Wakaniambia wewe shuka shuka. Unaenda wapi huko? Ai, mimi kugeuka hivi niona bado ni machali na juu, ni machali na juu. Na katikati yao hao machali kuna mmoja mwenye alikuwa ananikati. Nikasemaje? Enyewe mtu anaweza kuwa anakukatia juu huku ghetto kwetu na kuanga mtu anaweza kuwa ni rafiki yako mchana lakini usiku si rafiki ya. Mkiwa mmegongana usiku yeye si rafiki yako. Mimi si sasa nishuka ile na kuja na uoga uoga na nizarada ni gani? Nini nakufanya ukimbie kimbie kupandanga pandanga juu ya mabati? Mimi nikamwambia mimi kuna chali mwingine amenichapa pale mbele na alikuwa anataka kunigeuzi, alikuwa anataka kunirape.
Mhm.
Mimi nika ku explain kwa explain. Sasa huyo chali mmoja kwa machali, huyo chali alikuwa ananitakanga, alikuwa anashika kitu bada tu bada kwangu. Saa zingine naona ananifanyia fanyia vitu, maybe kama ni lunch unapata amenibaia lunch, unapata maybe saa zingine kama amenipata barabara sina sweta unaona ananipea sweta yake nivae.
Mhm.
Sasa uchali akaniita akaniambia kuja hapa. Akaniuliza ni nini, nikamwambia mimi kuna chali yako pale mbele alikuwa ananigeuzia na ndio maana umeona nikikimbiaje, nikikimbia hivi alikuwa anageuzia best yangu vile mimi nimetoa best yangu rahani, best yangu akatoroka akaniacha, akaniambia twende unionyeshe huo ni nani. Si nikurudi sasa, kurudi. Sasa zile tunarudi, nikutana na huo chali sasa ndiye anainama hivi kwa wako kwa gate mali nilimuingizanga ndiye anainama ato. Naambia ndio huyu alikuwa anataka kunirape huyu, hata hana adabu. Huyu chali kwanza acha asikie nilikuwa nataka kurepiwa. Sasa huyu chali mwenye alikuwa ananitakanga, wacha amvurutanishe, wacha ampige, wacha ampige.
Mhm.
Kidogo hivi sasa unajua kuna ile design saa zingine kuna wale watu wao bado mausiku sako unapata mtu yani watu wengi walalangi, kuna watu wanduthi hivyo.
Mhm. Mhm.
Chali yangu kidogo hivi uona vile anapiga chali ati kuna tension kana mekio juu kwa kitu karibu saa 8 hapo. Nakwambia upiga bamba mbili za juu pa pa. Watu wanadisappear kwa barabara. Sasa tunabaki ni sisi. Ananiuliza Lucy unataka aje? Namwambia mimi kulingana na vile uchali amenipiga na vile amenibonyeza bonyeza na hiyo mti, amenibonyeza bonyeza na mti, mimi yenyewe nilikuwa nataka tu mmade. Mimi sitaki kujua.
Mhm.
Muue tu malizie. Uchali amenipiga vibaya sana.
Mhm.
Na alianza kunipiga mapema, si ati ameanza kunipiga saa hii. Hata saa hii ni vile tu nimesikia tu sijui manguvu zimetoka na wapi, nikamshikanisha na huko nikamtupanisha, bado alikuwa ananidunga dunga na hiyo Ai, huyo chali kidogo hivi mgonge na hiyo ndenga kwa kichwa, mwekereza kichwa kidogo hivi chali akapasuka nga hapa. Akakraka akaanza kubleed. Akamwambia hata hivyo vile unashikashika damu ati unaona umeanza kubleed na kuua saa hii saa hii. Aliniuliza ama aje mamake, nikamwambia yeye muue mmalizie. Sasa mimi unaona ile time bado mimi ni mdogo, mimi ni mtoi, sijui story yoyote.
Mhm.
Ati mtu akimado mnaweza shikwa ama mtu akimado unaweza unafaa uhepe, sikuwa najuanga vitu kama hizo. Mimi sasa nimwambia muue muue. Sasa machali wenye huko na huo chali yangu Wewe uniambiaje Lucy, hakuna haja uchalie uliwe. Please nakubembeleza hadi wananipigia magoti. Wakanibembeleza, wakanibembeleza, wakanibembeleza. Mimi sasa nikasema ni sawa, but akapewa onyo, akaambiwa acha nikuambie. Mimi ile siku ndasikia umebongesha huyu msichana ama nimesikia umemuuliza swali yoyote, nitadeal na wewe. Usione nimekuacha leo udhani siku ingine nitakuacha, sitakuacha siku ingine.
Mhm.
Sio chali akasema ni sawa, mimi hata sikuwa nageuzia huu dem, nilikuwa nageuzia dem mwingi. Akaulizwa mbona unasema uko unageuzia huu dem na umemchapa? Si hiyo apeonyo na ikaisha. Sasa ule chali yangu ilikuwanga ni ule mtu ako raia mwezi moja, mwezi moja ako ndonyo. Mwezi moja raia, mwezi saa iko imefika hata place ati tumeanza kupush naye ama nini ama nini, ile tu, si unaona ile design ya mtu kuchinjia mtu.
Mm.
Haikuwa imefika mahali ati tumeanza kupush naye ama nini ama nini. Sasa huyu chali akaniuliza rada, nikupeleke hadi wapi uingie home? Mimi nikamwonyesha plot ingine hapo, nikamwambia mimi nadai kuingia kwa hii plot, ni udozi kwa hii plot. Kuna arifu yangu mwingine anaishi kwa hii plot. Sasa hizo namwambia kuna arifu yangu mwenye anaishi kwa hii plot, ni udozi kwa hii plot. Si ati ni kwetu ama ni kwa arifu yangu. Ni mali ni ulala kwa hiyo plot nje, sawa? Sasa unifikisha kwa gate, namwambia mimi hapa niko sawa. Ananiambia poa, tuonane kesho inshallah. Yeye anaenda, mimi naingia kwa hiyo plot, najikunja kama kawaida vile nilikuwa nimezoea kujikunja, najikunja kwa mlango ya mtu. 5 ikifika nachomoka. Asubuhi kuamuka, rumors kwa kijiji zimejaa. Msichana wako alirepiwa. Hata kuna vijana sasa wazee wa kijiji sasa ndio wameenda hadi kwa mamangu anamwambia ati hadi kuna vijana wako kwa chifu wameshikwa, niende aseme ni mgani alimrape. Marumas marumas marumas, mamangu akafikishwa hadi rumors ati nimeng'olewa macho, ati sina macho. Kidogo hivi mamangu ni kwanza sasa kutafuta vile atanipata nini nini, kwanza kuuliza sasa huyu mtoto alitorokanga nyumbani aniletee mashida gani hizi tena?
Mhm.
Mali yako ni wapi? Mimi ndajua. Sasa mamangu ile kwanza kulialia, mabeshte zangu ananifikishia information, Lucy mokoro wako mali yako analia una macho, ameambiwa ati una macho.
Mhm.
Ai, mimi nikaonyesha aje, acha niende nionyeshe mokoro wangu mimi niko sawa.
Mm.
Nikaenda nikaonyesha mokoro wangu aje, mi mam niko sawa na hakuna kitu nimefanyiwa na mtu na hakuna kurepiwa nimerepi. Hao za kijiji kwanza saa hizo vile niwefika kwetu ni wapata kwetu, wananiambiaje ulirepiwa na hao vijana wameshikwa kwa chifu wenye walikurepe jana.
Mhm.
Nikamwambia mimi sikurepiwa na hakuna kwa chifu naenda, siendi mahali. Sawa.
Mhm.
Mamangu akanibongesha akanibongesha ile polepole, ikabidi nimerudi home. Kurudi home si saa mimi niendelee na mboka zangu kama kawaida.
Mhm.
Kwenda kwa ule boy kumfulia. Sasa unajua ilifika saa point nikitoka exile kulingana na vile, yani saa zingine nilikuwa napatanga maybe nimejengwa na mtu ama maybe nifanya kibarua nikajengwa na mtu nikajibeia katuli tu. Sasa ikakuwa nimepea yule chali mwenye nilikuwa naendanga kumfanyia kazi, nimempatia namba za in case anitaki ananitext ama ananicall.
Mhm.
Juu ile mara ya kwanza kwanza alikuwa ananitumanishia naitwa na watoto wenzangu, ananiambia niende naitwa nikachangamke.
Mhm.
Sasa nikampeanga namba. Sasa ilikuwa akinitaka ananipigia, tukaendelea hivyo tukaendelea hivyo, bado mimi napush na yeye napush na yeye. Bora najua tu ni kazi, na push na yeye juu ya kazi.
Mhm.
Ikafika mahali mimi nika fall in love na yeye. Nikakuja nika fall in love na huyu boy. Kumbe saa ile vile mimi saa unajua nilikuja saa nikajua ile like nime fall in love na yeye juu sasa nimemfanya kama mtu wangu, anafaa niongeleshe hadi kwa barabara. Sasa mimi nilikuwa nataka ile like nataka niongeleshe kwa barabara, yani nataka akinipatana na mimi ananisalimia maana ananisimamisha. But ule boy juu alikuwa anaona mimi ni mdogo na anaona yeye ni mkubwa kuniliko, anaona anaweza enda na defilement juu ni mtu amekaa jela anajua maneno ya defilement.
Mhm.
Sasa kuwa anatakanga story zangu kwa barabara, but ulikuwa unapata saa zile ako na haja na mimi, saa zile anataka kudozi na mimi ndiye ataniitia mboka, saa zile hataki kudozi na mimi hataniitia mboka hata kidogo. Sasa ikafika mahali mimi vile nilifalling in love, nikakuanga saa zingine hata unapata mimi mwenyewe ndio najipeleka huko kwake. Saa zingine nikienda huko kwake ananiongelesha vibaya, ananifukuza, but mimi sikei, nishampenda.
Mhm. Mhm.
Ikakuja tukakuwa hivyo tukakuwa hivyo. Sasa ikafika time, kuna saa time akaniambia Lucy, mimi niko leo nataka mimi na wewe tupati kwa na nakamna maarifu zangu, na pia wewe naweza taka ukamna arifu yako hata kama ni mmoja tupati leo, nataka tupati tulewe huko kwa nyumba.
Mhm.
Mimi kusikia hivyo mimi naye ni nani? Nilikuwa napenda kujibamba aje starehe, nikajua hapo lazima pombe nini nini, unaona.
Mhm.
Nikaenda kuenda sasa hiyo siku saa tufika hivi tunapata wametupikia kuku nini kidogo, pia ananiacha kwa nyumba, ananiambia acha niende nikamna maarifu za nyi kulangeni hapo na arifu yako. Hey, si mimi nikaanza kukula, unadhani tunajibambaje na rafiki yangu kuku? Mimi hata kuku sijui nishaionea wapi kwetu, hata kujaipikwa kuku ama nini. We hapo ni kurarua hiyo kuku aje tuikula kidogo hivi. Sasa masaa usonga songa za usiku usiku inakuwa saa ndio wamefika na mabeshte zake, wao kuja wakiwa mtu sita.
Kukuja wakiwa msitu sita. Saa ile harakati ya kubonga bonga tukikatanga maji. Sasa unajua bado sisi ni watu bado tunaogopa ile kukata maji, ni ile tu kujichocha but tunaogopa kukunywa. Sasa ni ile kuonja kidogo, unaona hey, unasikia ni kali, unaachana nayo. Mi sa huyo chali mmoja akapenda akanuki best yangu. Kwa huo chali yangu kulikuwanga ile like akona bedroom, akona nini, akona rooms mbili, sitting room na bedroom. Huyo best yangu akamwambia, hey, mimi sitaongea na huyo best yake akamwambia mimi sitaongea na huyu arifu ya mtu wako hapa, wacha mimi tuingie naye wapi bedroom, niongee naye bedroom. Akamwambia haina shida, wewe ingieni mkisikizana ni sawa. So akaingia na sisi tukabaki sitting room. Sasa mimi nimebaki sitting room na maboi wanne plus mimi sasa na huo mtu wangu. Unasikia ni ile tunaongea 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 kidogo hivi, nisikia mtu wangu amenigrab, anza kunivua, anza kunivua mbele yao mabeshte zake. Ni shindo hizi ni gani tena huyu ameanza? Ananitoaje nguo mbele ya mabeshte zake na mimi ni mtu wake? Kidogo hivi nisikia beshte yake amenivuruta miguu, nikaanguka chini, nikagongwa hadi kichwa. Beshte huo mtu wangu sasa akanirukia, akaanza kunihala. Akanihala, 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 kumaliza beshte yake next. Hivyo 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 mpaka wote wanne wakaisha. Wakanihala wakiwa wote wanne. Mimi saa ile like kulingana juu si unajua ni kuforce, walikuwa na force. Saa ile walikuwa na nini, nikawa wananipiga. Unapata huwa ananipiga, huwa ananipiga. Sasa mimi ile tu kung'ang'ana nao, best yangu kumbe alisikia nikilia. Best yangu akaniulizaje, na nimekusikia ukilia, ni nini ilikuwa inaendelea? Nikamwambia, si unajua tu ni zile tu jokes, mtu wangu alikuwa ana nini, ako na game mbaya, alikuwa ananichezesha game mbaya. Saa ile akanigonga kibahati mbaya. Kibahati mbaya, sikutaka best yangu ajue kenye iliendelea. Akaniambia hapana, mimi kuna kitu nimesikia nimeendelea, nimesikia ni kama maboy wamekugeuziwa wakiwa wote. Nikamwambia mimi sijageuziwa na mtu, mimi ni kucheza tulikuwa tunacheza na mtu wangu, ikakuanga ni hivyo. Sasa tunapata mimi hiyo kitu ilinihatingi sana hadi nikakuja nikaanza kujirudia, nikaanza kujiuliza huyu chali ananibeba aje, mbona anifanyie hivyo? Kwa hivyo ambapo anitambui, yani mimi namtambua lakini yeye hanitambui. Nikashindwa nifanye nini, but juu shida ni shida na lazima ni hustle. Akinitia kibarua siwezi kosa kuenda. Nikakaa nikabidi tu nimeassume hakuna kitu ili happen. Na nikakuanga tu naendelea kumfanyia kibarua kibarua kibarua, akinifanyanga tu vituko zake, akinifanyanga vile anataka. Sasa mimi ilifika point nikakaa nika get ball yake. Kuget ball yake, mi saa nikaangalia hivi nikasema wa, mi saa nimeget ball juu nilikosanga kunyesha mwezi moja, na nikadi nikaambia beshte yangu mi nimekosa kunyesha mwezi moja, sijui shida ni ga. Beshte yangu akaniambia, guy, maybe uko na ball, si twende buy self test ujitest. Mi nikabaingi self test, kujitest, ai, napata niko na mimba, sikuaminingi. Nikasemaje maybe mi sijui kupima, nimepima vibaya. Nikachukua 200 tena. Hiyo siku mtu wangu alikuwa juu sijamwambia bado niko na ball. Hiyo siku niliendanga, hiyo siku alinijenganga jil. Kuenda nikaenda hosi ingine hapo inaitwa Jamii. Kwenda Jamii nikamwambia nipime mimba, wakanilipisha hiyo jil. Kunipima wakaniambia wewe ukweli niko na mimba. Aki nililia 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 nikiimagine shida yenye iko kwetu, tena ndio huo mimi nataka kuongezea shida ingine. Nikiimagine kwetu watoto wetu ni wadogo, mamangu ndio huo, mamangu ndio huo hapo ni mgonjwa. Sasa nikashindwa mimi sasa nitafanya nini yaki? Ikabidi tu nisemeaje, wacha niende niambie ule boy nione vile atafanya. Mi vile niendanga kumwambia niko na ball au niambianga yeye azalishangi, hata daktari alimwandikia kona barua yeye haezi zalisha. Mi sasa nishindo niduaje? Nalia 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 nalia, nitoka tu kwa hiyo mlango yake na one word. Namwambia mimi yenyewe vile umesema mimi si wewe uzalishangi na si mimba yako nimebeba, haina shida, utainiona kwa hii mlango yako. Na nikatoka nikaenda. Yes, alidhani tu ni jokes. Mi saa kuenda ile nikakaa nikakuwa ile like saa woi, mi saa nitazalia wapi? Ndapeleka mimba kwetu. Mamangu akijua niko na mimba utafanya nini? Mi nikaassume tu bado nafanya tu vibarua tu vibarua. Nadhani mamangu atajua. Nikifika karibu na mamangu nafinya tumbo. Nikifika karibu na mamangu nafinya. Mamangu siku moja akakuja akaniulizaje, Lucina, nikikuangalia hivi naona niko uko na mimba. Namuuliza, we, mimba nikiwa nimetoa wapi? Mimi nikamwambia mi sina mimba. Mi sina mimba. Mamangu akaniambia juu mimba ziutolewa wapi? Unaniuliza mimba uko umetoa wapi? Mimba ziutolewa wapi? Hapo na hapo sasa nianza kujua mamangu amenigundua tena ni exile ingine moto. Sasa ile ni kuhangaika kuhangaika, kulala kwa vibanda, kulala wapi? But si kosi kurudi nyuma tile kuangalia watu wetu, but nikirudi kuangalia watu wetu naonyeshaje? Msionyeshe mokoro mmenio, msionyeshe mokoro kuna mali mnanionanga. Sasa mimi nashughulikia watu wetu na ball yangu, the more nashughulika ball inaendelea kugrow, ball inaendelea kugrow. Nikakujanga nikapatana na mbaba mmoja. Huyu mbaba alikuwanga like ametoka, alikuwa amekaa Kamiti sana. Sasa alikuwa amekuwa yani nikaa tuseme amezeekea Kamiti. Sasa akakujanga akaniambia Ananipenda juu alikuwa tu, alikuwa yani tuseme hakuwa wa around, but mahali kwa tunaishi alikuwa anatembeleanga best yake fulani hapa. Niambia, "Mimi hata nikikuja hiyo area yenu nikuone unakuanga umeniba." Ai, mimi na mimi nikajua niko na mimba hapa, hakuna kusileki na yeye na yeye naanguka na yeye. Ai, sikuenda sasa nianze kukaa na ule mbaba. Ule mbaba anzange kunitreat, kunitreat, kunitreat. Sasa unajua bado tuko na ile utoto, nikienda kwa chali lazima tuvurutane mademu wengi. Sasa tulikuwa tunalalanga huko kwake karibu mademu kama wasita hivi sisi wote, na alikuwa anatushughulikia sisi wote.
Mhm.
Huo mbaba alikuwa mbaba tu mkubwa juu I think alikuwa like 50 years huko, alikuwa tu ni mtu mkubwa.
Mhm.
Sasa unaona sisi ni watoto, mi bado hata sijafikisha 16 na ndio nimepata mimba.
Mhm.
Sasa ule mbaba akanitekea, akanitekea. Marafiki sasa kuangalia vile naekwa, si unajua bado marafiki hukuwa na wivu.
Mhm.
Aianza kumwambia sasa reality, huu dem ako na ball na si yako, sijui nini nini. Juu sasa mi kuna vile tu tulipush push naye, nikakuja nikaanza pia kumdanganya, kuna vile nasikia nikaa niko na nini, niko na mimba. Mabeshte zangu akamwambia huu beshte yetu ako na mimba na mimba si yako. Yeye alisema wewe ndio baba mkate, wewe ndio utamlelea huyu mtoto wake. Chali niulize. Nikalia, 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 nikamwambia aje mimi naweza kuwekelea aje mimba nini nini, unaona ile kumconvince. Nikamwambia mimi nikikuja huku kwako nilikuwa nanyesha, si ati sikuwa nanyesha. Na vile nimekuja huku kwako ndio hii mwezi ndio sijafanya nini, sijanyesha. Akaniambia mimi nimeambiwa na mabeshte zako uko na ball na ball ni wanajua hadi mwenye ball. Mimi nikamconvince, nikamconvince, nikamconvince. Ah, ule chali alikujanga, ule mbaba sasa alikujanga akakaa nikaa ameboeka na mimi, sasa akaanzanga kupush na mabeshte zangu. Na niko tu kwa hiyo nyumba, tuko kwa nyumba same.
Mhm.
But nikasema hai dhuru, mimi nataka tu mahali pa kujishikilia nifanye nini, nizae. Juu nikiwa kwa ule chali at least alikuwa ananipatianga pesa. Hadi napata za kupewa watoi wetu, napata kani chakula, nikaa nilipika usiku tutakula na beshte zangu na bado nagawia watoto wetu.
Mhm.
Sasa ikafikanga point ule chali akaanza kunifanyia madharau, ashaanza kupush na mabeshte zangu, analala na huyu, analala na huyu. Mimi nikasema sita give up, hapa hapa ndio nakaa mpaka ile siku ndazaa.
Mhm.
Kumbe mamangu huku home anasemanga, ah, ambieni Lucy arudi nyumbani. Juu nilikujanga nikaficha white hadi kwetu sionekanangi, hata watoto wetu niwaambia si sema naonekananga mahali.
Mhm.
Mamangu akaanza kusema aki mkiona Lucy mwambieni tu arudi home juu huku mimi nateseka, nateseka na watoto.
Mhm.
Mwambieni tu arudi nyumbani, mimi sina shida hata kako na mimba. Mimi nikang'ang'ana, nikang'ang'ana na ule mbaba, nikang'ang'ana na ule mbaba. Ule mbaba ananiletea hadi wanawake kwa nyumba, analala na maarifu zangu mbele yangu nikimuona. Mimi nikasema kimacho ngumu, hapa si banduki. Mimi hata unifanyie nini? Bora tu nitatoka hapa kama nimezaa. Unishughulikie tu kunilipia bili ya usi ama kubaia mtoi manguo.
Mhm.
Mimi Kenya tu ndapata ndashukuru. Nikasema nifanyie madharau, nifanyie kile unataka, no mimi hapa sitoki. Nikakuja nikakaa kwa huyo chali, nikakaa kwa huyo chali. Sasa the more ball ina grow, nimekaribia kuzaa, chali bado madharau anazidisha, anazidisha. Na vile kulingana vile nisikia mamangu vile alisema, ah, mimi nikarudi kwetu. Kurudi kwetu nikakaa, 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 nikakaa. Ikafika time ya kuzaa. Sasa kufika time ya kuzaa, vile nilienda kuzaa, mi kuzaa tu hivi. Vile nilizaa mtoi, mtoi alitokea exactly ule chali mwenye alimruka, mwenye alisema azalishana. Mtoi akafanana na huo boy kabisa, kila kitu, hata ungesema ni yeye ukimuona.
Mhm.
Sasa ule boy ilifikanga mahali kusikia na rumors za watu, hey, ule mtu anakufanana sijui nini nini nini, si pia akaamua kuja kumuoa. But unaona mimi sijaiambia mkoro wangu mtoi ni wa huo boy. Sasa mimi vile huo boy anzanga kukuja kwetu, anakuja kuona mtoi nini nini nini.
Mhm.
Si mamangu alikuwa anajua ule boy unipeanga kibarua lakini hajui anything. Nikamwambia mamangu, mama, huyu kijana mwenye alikuwa ananipea kibarua ananiambia ama naweza kubalia nioe. Hey, mamangu akaniambia sasa wewe ndio unaona uko na mtoto, unaona ulizalia hapa. Unakataa kuoa kwa nini? Si uende akuoe, akulelelele mtoto mali atakulelea mpaka mali mtoto atafika.
Mhm. So ni mamako anakwambia hivyo?
Huo ni mamangu ananiambia hivyo sasa. Ai, mimi na mimi nikajua niko tu nasema mamangu akajua mtoto ni wa huyu kijana. Mimi nikaenda juu sasa mamangu ajui mtoto ni wa huyu kijana, nikaenda tukaanza kuishi na huyu chali poa. Tukaishi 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 vizuri, chali ananitreat vizuri.
Sasa amechange kabisa, amekuwa mtu mzuri.
Ako sawa sasa, ameona mtoto anamfanana mpaka amependa mtoto wake, atoki karibu na mtoto wake, akienda anaenda na mtoi wake maraundi nini nini.
Mhm.
Ai, tukakaa na chali akatuweka life poa juu aliniweka life poa mpaka ile design nilikuwa na support mkoro wangu.
Mhm.
But saa huyu chali nikaa sijui alikuwanga mwizi juu ulikuwa unapata saa zingine alikuwa anatokanga usiku. Saa zingine anaweza enda arudi kitu saa 8, saa 9 za usiku huko.
Mhm.
Saa zingine upate amekuja, ama saa zingine mkiwa mmelala unapata anaongea vitu zingine hadi unashindwa. Yaani nikaa anatishia mtu na ako kwa usingizi.
Mhm. Mm.
Ai, mimi sasa nikashinda ngombo, nikamuulizanga siku moja, na mbona unafanya unasemanga hivi na hivi na hivi?
Ai, mimi hakuniambianga. Ah, mimi sikushughulikanga naye. Tukaendelea kuishi, chali anatupelekanga out mimi na mtoto wake. Kwetu mimi napelekanga chakula. No, si ati namuonyeshanga, but ni upeleka chakula ama saa zingine akinipa do ya supper nagawanisha kwetu mara mbili.
Mhm.
Mimi nikalea watoto wetu hivyo. No, but watoto wetu sasa waendi shule. Sina ile uwezo ati naweza sema naweza walipia shule. Mimi nawapatia tu ile kitu ya kukula na kitu yenye wanaweza lipa nini?
Mhm.
Nyumba.
Mhm.
Tukakaa na chali, tukakaa na chali, mtoi wake akafikisha 2 years. Mtoi wake vile alifikisha 2 years, kaa tunaishi as a happy family, tuko sawa. By then hadi nikaridhika, nikakuwa mimi niko sawa, niliangukia huyu boy nilikuwa naona nikaa ni mbaya, kumbe ni mtu mzuri, ni mtu mzuri.
Mhm.
Ai, mimi saa vile tulikaa naye, tukakaa naye, tukakaa naye, sijui nini ilifanyikanga, sijui ni kitu ya mtu aliguzanga, sijui nini ilifanyanga, sijui ama ni mtu alibianga ama ni mtu alifanyanga kitu, mimi sijui nini ilimfanyikianga juu chali alichizi all of a sudden, alikuja akakuwa wazimu.
Wazimu completely.
Saa hiyo siku ndio kama kuwe wazimu, yukuanga mi alikuanga akiniletea do ya supper, nilikuanga naoga ndio naendea supper. Ndio sasa nikikuja kupika nisikuwe na shughuli mob, ni kupika tu alafu nitukule tulale. Sasa mimi nikaekelea maji ya kuoga, kulikuwanga na chakula imebaki kama jana yake. Nikamuulizaje, nikuchemshie chakula ukule juu kuna chakula ilibaki jana usiku, ndio tumalize ndio tupike ingine. Aniongeleshi. Namuuliza hii aniongeleshi, namuuliza hii aniongeleshi. Mimi nikaekelea maji zangu za kuoga, nikachemsha hizo chakula, nikakuja nazo na safuria kwa sitting room. Nikaanza kuzikula kwa safuria. Naambia, hey, mimi kama watu wataki kuniongelesha wako na ma feelings zao, mimi hebu nikule, acha nijenge mwili, jenga mwili haribu jina.
Mhm.
Chali haongei. Mimi nikakula nikamaliza, nikaenda bafu nikaoga. Alikuwa ametengeleza like hiyo keja yetu alikuwa ametengeleza iko na bafu hadi ndani. But ni nyumba tu ya mabati, but kuna vile ameitengeleza bafu iko ndani ya nyumba. Mimi nikaenda nikashower. Sasa ile natoka hivi bafu naenda bedroom, au nifuata bedroom. Ai, kunifuata bedroom mimi nashindwa nini? Ananifuata ananiangalia but aongei. Mimi nikajipaka mafuta nikisemanga tu Najipaka mafuta, najipaka mafuta, anasema kila mshauri ya mtu na ma feelings zake. Mimi sikamaliza nikavaa nguo. Kuvaa nguo nakwambia ni uenda kutoka hivi ati sasa ni supper naendea. Nasikianga amenishikia nguo hapa nyuma skin tight, nilikuwa nimevanga skin tight, amenishika hapa nyuma amenigeuza, mangumi za uso, mangumi za uso, mangumi za uso, ninyonge, ninyonge, ninyonge. Ai, mimi nashindwa uchali, hata kama hizo siku zote tulikuwa tunakaa naye alikuwa ananitreating vibaya mara za kwanza kwanza. Mimi uchali hajai nichapa. Uchali hajai nifanyia kitu ati ya kuniumiza. Nini imemshika leo? Ai, mimi sasa pale ni kustuka, nilistukanga mpaka ulimi yangu ikakuwa moto. Roho inagonga kugonga kugonga. Ai, mimi nashindwa ni nini? Alafu bahati ya Mungu mtu yeye alikuwa kwetu juu ulikuwa unapatanga saa zile mimi nimepanda kwenda kuwekelea maji ya kuoga ndio niende supper, nilikuwa napelekanga mtoi kwetu ndio niende supper, nikishapika ni muende wapi? Nikipeleka food kwetu ni muende nipeleke food nikimchukua. Sasa sikuwa nimeendea food, sasa mtoi alikuwa tu kwetu. Ai, chali nipige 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 nipige. Nakwambia nimefura uso. Na chali ananiangalia hivi, ananiuliza swali. Akiniuliza hivi nijibu hivi nagongo, akiniuliza hivi nijibu hivi. Alikuwa yani ananiuliza ile like anataka niseme nimelala na mtu na ni ile kuniforce. Nikisema sijalala na huo mtu ananipiga, nikisema sijalala na huo mtu ananipiga, nikisema nimelala na yeye anipigi. So unaona ikakuwa ile like ananiuliza ulilala na fulani fulani, namwambia eh, wapi? Nikamwambia grau, tulilala naye grau. Ulitumia condom? Nikamwambia eh. Chali nichape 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 nichape. Alafu ilikuwanga hii area yote, ilikuwanga yeye ndio mwenye stima ya hii area yote. Sasa unaona like stima hiyo siku zikakam zikapotea. Anashinda amepigiwa masimu, amepigiwa masimu, amepigiwa masimu, amepigiwa masimu, ashiki. Anapiga masimu, anapiga masimu, anapiga masimu, ashiki. Yeye akili zake ziko anigonga, ananiambia leo nakuua na nikuzike kwa hii nyumba wewe, leo utanijua. Nashinduka mimi nimefanya nini? Sasa mimi nianze kuomba Mungu wangu na roho juu sina mtu wa kunisaidia. Kidogo hivi sister yangu kam. Sister yangu mdogo analeta mtoi. Ai, kuleta mtoi hivi. Mimi sasa ni ile naogopa, naona nikimwambia nimechapo, uchali anaweza mvuruta ndani na atuchape sisi wo. Sasa ni ile najaribu kumwekea hivi uso, ananipatia mtoto, najaribu kumwekea hivi uso aone nimechapo. Hakuna kitu sister yangu anadadanisha. Namwambia endo nilete skin tight na pampers za mtoto sijui nini nini huko home, sijui nini, yani ndiye aniangalie, anaenda analeta. Namtuma kitu ingine anaenda analeta, namtuma kitu ingine anaenda analeta. A notice mahali popote mimi nimeumizwa ama si uko sawa.
Mhm.
Ah, akaenda. Mi kuenda kidogo kidogo tumekaa, beshte yangu akakuja akabisha. Kuja kubisha, akapeana simu, akaniita, Lucy, Lucy, shika hii simu nichajie ndakujia baada. Mi siamuki mahali nimekaa. Juu sasa nimestuka ile nimekokona moja juu ile kupigwa nimepigwa na ile kunyongwa nimenyongwa.
Mhm.
Sitaki story mingi, hata naogopa kuamuka, nisiende kuamuka uchali bado anigongete.
Besti yangu akaniambia shika hii simu niweke kwa moto. Mimi siamuki, badala yao mimi siamuki na ajaribu kusense kitu yoyote ya kusense, akapea chali nini simu. Chali kuchukua simu, si ni mlango tena alifunga. Tena endelea kunipiga, endelea kunipiga, chukua uma sasa. Nidunge huku kwa miguu na uma, nidunge huku kwa miguu na uma. Mimi sasa nikapiga nduru, nikapiga nduru, nikapiga nduru. Alafu unajua kwa hii kijiji yetu huyu chali alikuwa anaogopa sana, alikuwa mbaya, kila mtu alikuwa anasema huyu chali ni mbaya. Sasa hata ningepiga nduru hakuna mtu angekaribianga mlango yangu, hata kama ni nini, hata watu wasikie tunapigishana kelele, hakuna mtu angekaribianga kwa mlango wangu juu alikuwa anamjuanga. Mimi sasa nikashindwa ni nini. Simu bado za stima zinapigwa, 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 zinapigwa. Kidogo hivi akarudi nikaa kwa sense zake, akashika simu. Ile ushikanga simu, anasema halo, anaambia kuja utengeleze stima. Akiambia kuja utengeleze stima, saa akasema sawa nakuja kutengeleza. Kwamba kusema nakuja kutengeleza stima. Akaweka tena simu chini. Tena akanitania. Kuna vile alikuwa ananigeuzia macho. Tena nipige, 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 nipige. Nakwambia nimepiga nduru kuna mtu anakuja kunisaidia. Napiga nduru kuna mtu anakuja kunisaidia, hakuna. Nakwambia sasa ilifika mahali sasa ananiforce nicheke. Nisipocheka ni vita. Tunacheka sasa sisi wote kwa hiyo nyumba. Na sasa hizo mimi nimefura uso, hata sioni. Nakwambia tunacheka, tunacheka, nisipocheka ngumi, nisipocheka ngumi. Ikabidi sasa mimi nifike mahali nikaanza kucheka, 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 kucheka tu. Ile nimuonyeshe nacheka juu nisipocheka ndio nazidi kupigwa. Ikafika mahali tena alikuwa anakaa dakika kidogo ako kwa sense zake, dakika kidogo tena hayuko kwa sense zake. Na hata akirudi kwa sense zake au ni kama amenigonga. Sasa akapigiwa simu akaambia kwani hukuja kututengelezea stima ama tutafute plan nyingine ya kufanya? Akanini akatoka. Ile kutoka huacha simu yake kwa meza na ananifungia na nje. Kidogo hivi mimi si nilichukua simu yake haraka haraka nipigie mamangu, mamu, kuja huku kwangu haki, kuja unichukue mimi nimechapwa vibaya sana. Mamangu sikusikia nimechapwa ni akuje mbio mbio. Mamangu kuja mbio mbio, nimwambie nifungulie, nimefungiwa, nifungulie, nimefungiwa. Mamangu kunifungulia. Ai, mamangu acha aniangalie hivi, aniangalie uso aone vile nilikuwa nimepigwa. Mamangu acha aone hiyo uso vile nimechezwa, akaanza kuniuliza nini mbaya Lucy, nikamwambia hebu tuende nikakupelea story mbele. Mamangu akabeba mtoto, tukatoka tukaenda. Vile tulibeba mtoto tukatoka tukaenda. Tukalalanga hiyo siku kwetu. Guy, mamangu akaanza kwani huyu mtu alikuwa anataka kukuua ama ni nini? Juu vile nilikuwa nimepigwa. Vile mamangu aliniuliza hizo maswali, tukalala, tukakula vizuri, tukalala. Kesho yake asubuhi chali akakuja. Akaniambia, "Hey Lucy, walai mimi sijui nini inanihapenia kwa life yangu." Akaanza kuniambia pole pole. Nikamwambia, "Mimi huwezi niambia pole na vile ulinipiga jana. Hebu angalia uso wangu vile inakaa. Mimi kama unataka nikusamehe, maybe uite mama yako na mamangu wakae chini waongee, uambie nini ulikuwa unanichapia nini? Nini ulikuwa unanichapia hivi." Sasa mimi hapo sijui kama ni kuchizika amechizika. Mimi nadhani tu ni ile alinichapa kimakusudi. Akaniambia Lucy, mimi sijui walai ni nini na happen kwa life yangu. Mimi nasikia manyonde tu zinakuja zinanililia kwa masikio, nasikia sijui yaani nasikia si mimi. Mamangu akaniambia Lucy, kana sema si ajui kenye inamuhapenia kwa maisha yake. Wewe fanyaje? Wewe rudi, si unaona shida yenye tuko nayo huku. Wewe rudi tu, bora tu asikuchape siku nyingine aje, asikuchape hivi tena. Mimi nikasema guy, mimi haki kulingana na vile uchali vile alinifanyanga. Sasa ile niko bado na uoga ya kurudi huko. Mimi nikatwanga nguo zangu kwetu. Nyumba ilikuwa next, nikaingiza nguo zangu kwa mamangu hakujua kwa hiyo nyumba vacant. Mimi sasa vile niliingizanga kwa nini nguo zangu kwa hiyo nyumba nini nyumba vacant, sina rent, sina nini ati ndalipa ile nyumba juu bado naingizia ule chali juu kuna vile alikuwa anakaa na change, anakaa na change. Na mimi naona yeye nikirudi kwa chali na ameniambia ataniua nizike chini ya kitanda. Mimi siwezi rudi kwa huyu kijana. Mimi nitajua vile nitafanya. Nikasema siwezi kaa kwa huyu kijana. Mimi nikaekanga nyumba vitu zangu, but naonyesha mamangu ni kama niko nini? Nikaa niko huko kwa huo chali. But si huko kwa huo chali. Mimi nikaekanga vitu zangu kwa vacant, but saa naenda mchana, saa zingine tunashinda na yeye. Saa zingine niko yani ile nachia demu mwingine mtoto, naenda kubangaiza bangaiza, ni kubangaiza bangaiza tu area at least nipate za Pampers. Ulikuwa unapata mimi nilikuwa na fionza, nikipata mtu atanipea hata mimi enda buy Pampers za mi, at least mtoto wangu asikae bila Pampers. Na fionza na fionza na fionza ikakujanga ikakuwa kukatokeanga hii nini inaitwa Sonko Rescue Team. Hii Sonko Rescue Team ilikuwa tukienda mkitoa kazi mahali, kama kuna mahali maiti zako zimepatikana, mnaenda mkienda mazishi mtakosa kurudi na kitu. Mkienda nini, sasa hiyo time ilikuja ikapata vile tu nimeingia hivi tu enda tu nini ya kwanza tu enda maiti sako moja. Kidogo hivi kuna kuwa pipeline kumebomoka, tunapewa kazi pipeline. Unadhani mimi hapo ni unaisaje? Kidogo hivi kupewa pipeline kazi, Nikajua sasa hiyo do yenye nimepewa hiyo ndio do nakuja kuanza nayo maisha. Nikakuja nikalipa nyumba. Nikisave sasa tulikuwa tunalipa 600 600 daily. Nikakuja hiyo wiki ya kwanza nyumba nilikuwa nalipanga punch. Nikakuja hiyo wiki ya kwanza nikalipa nyumba. Kesho yake nikasema acha nifanye ka shopping, ni buy kaunga, kamchele hata kama ni kilo moja moja, mimi na mtoto wangu tuwezi maliza, hizo ni mingi. Chini tu ya maji tukaenda hivyo tukaenda hivyo tukaenda hivyo kazi, Sonko Rescue ikakuja ikakatika. Mimi sasa nikashindwa tena nikuangalia na wapi. Nikajaribu kwa mandazi, nikaanza kwenda kupakingi mandazi, nikashindwa. Nikaanza sasa hivyo vile nilikuwa na bangaiza bangaiza kwa barabara, ikafika point sasa mimi nikapelekanga nini? Nikachukuanga mtoi wangu nampeleka kwa mkoro fulani namwachia, naenda sasa naanza kubangaiza kwa bar. Nikibuy hiyo pombe narudisha, nikibuy hiyo pombe narudisha. Sitakosa 200 zangu asubuhi ama 300 zangu. Nikienda nijenge ule mama mwenye alinilalia na mtoto so na mimi nibaki na so mbili. Ulikuwa mpata nakwambia nimeachiwa mama, lakini mahali niko hata kama ndaenda kulala kwa mwanaume, lazima 5 nda make sure nimerudi kwa nyumba ndio niangalie mtoto wangu, juu hadi alikuwa ananyonya, alikuwa mdogo. Nakwambia saa maisha ikaenda hivyo ikaenda hivyo ikaenda hivyo ikaenda hivyo. Beshte yangu mmoja akaniulizanga, na Lucy unatesekanga walai. Sikuja hata tukuonyeshe kazi yenye tunaendanga. Nikamwambia mimi sasa mahali maisha imenifikisha, mimi sasa hakuna kazi siwezi fanya. Sasa naweza fanya kazi yoyote ile, hakuna kazi siwezi fanya. Beshte yangu akaniambianga saa sijui kama uko na costume, nikamwambia mimi sina costume. Akaniambia ndakupea zangu kadhaa, nataka tuende Machakos tukafanya nini? Tukastrip. Na tukienda leo tutakuja Monday. Nikamwambia ina shida, mimi mtoto wangu najua tu vile ndampa ndachakaa nimempanga. Mi saizi nasema mtoto wangu najua vile ndachakaa nimempanga, sina kitu ya kumpatia ama kitu ya kumfanya nini. Yu bidingi sana nifanyangeaje? Ule mokoro nampiga Kiswahili namwachia mtoi, namwambia wewe ukipata kitu ama kama unaweza kukopa kopa, mi ndakam. Hata simwambia ama naenda kukaa siku 3, simwambii, namwambia mi naenda nakuja kesho asubuhi, nakuja kesho asubuhi. Hiyo siku tu endanga huko Machakos. Huyo best yangu namuuliza, "Hey, sasa umenileta huku na mi unaniambia ati tunakuja kufanya ustripa na mi sijaifanya ustripa, ndafanyaje?" Akaniambia kuwa mpole. Unaona pale ukivaa costume ni kupanda kwa pole, hakuna kunini. Unapanda kwa pole, hakuna ati kuregarega, ni una dance vile unajua. Wewe ukiwekea ngoma, we dance vile unajua. Kustripa hakunanga ati sijui unajua hivi, sijui unajua hivi. Ah ah, we dance vile unajua. Ngoma endanisha na ngoma vile inaenda, wewe vile unajua tu kudance hivyo ndio una dance. Asa pale akiwa kwa room akini prepare vile nafanya, ananiambia mtu mmoja akipanda kwa pole mwingine anashuka, ananiambia unaona ukishuka kwa pole mwingine akipanda, jaribu kubangaiza bangaiza upate mtu atakununulia pombe, na akikubuyia pombe usikunywe, rudi na urudishe chini ya maji vile hata jua akijua hata kubali urudishe nini, urudishe hiyo pombe. Sasa mimi hiyo siku ya kwanza ikakuwa tu endanga before tuanze sasa ile kazi, juu yenyewe ile kazi si rahisi. Tulikuwa tunapatanga tunaekewa hapo makali mzinga, mpata tunaekewa hapo kama kaunti mzinga, tunaekewa hapo mkunywe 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 ndio mlewe, tumewekewa ugali hapo na nyama tukule, sasa ndio tuchangamke kuchangamka. Kwanza ni vile ni ugonganga ile kaunti ni uchangamkanga aje, ni udancing aje hadi sijiaminingi sasa. Ifika mahali sasa zangu zimeshika sasa hadi nilikuwa nimepewa hadi ma heels za kuvaa. Inafika mahali sasa ni kuweka hiyo heels kando, sasa ni kudance mguu tupu kwa hiyo pole na dance aje. Kidogo hivi nishaanza kupiga patrol kwa hiyo club, nimebangaiza nimebangaiza. Je, unadhani before Monday ifike nilikuwa na kichele inatoshana aje? Ni unaisika aje? Nasema walai nilikuwa nashindanga kwa kijiji najitupa, kumbe huku kuna kazi mzuri hivi. Kazi nakuja na ganji hivi, ati naenda siku 3 nakuja na ganji zangu. We, hapo sasa ni kuanza kuvuta form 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 kila weekend, najua ni Machakos, kila weekend ni Machakos. Sasa ikakuja sasa nikakuwa sitakuanga nikienda Machakos weekend peke yake, hadi weekdays naweza tafuta club ingine ya kufanyanga ka. Nikakuja nikazunguka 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 nikaenda Githurai 44. Nikapata pia kumbe huko 44 kuna nini, kuna club ya kustrip. Ai, jichake huko ndani, ulizia vile rada ni gani ni gani, manager ni nani, bonga na manager niambie unaweza strip. But sasa unaona kule Machakos ulikuwa ukinini, ulikuwa ukijibonga, ukinini, ukistrip una nini, kuna wale wanakutip. Aya, unapata pia plus ule mwenye club atakujenga, unaona. But Machakos sasa nikuja nikapata ni opposite. Huko ile Machakos ujengwi, ni wewe ujihas nini, si Machakos, Githurai.
Machakos ama
Ni ujihasolie. Zenye umejihasolia ndizo utatoka nazo. Ai, mi saa ni ubidi tu navumilia tu. Zenye nimehustle huko nini Githurai, nikipata natoka nazo. Ikafika mahali beshte yangu akanionyesha aje mwingine saa mwenye bado nilipata sasa kwa hiyo Githurai ya 44. Akaniambia tukipata mtu wa kuenda na yeye, enda na yeye, bora tu wewe ujue vile utamlipi.
Utamlipisha, usishindange hapa kwa poli ukistrip strip na ulipwi, ama saa zingine unakosa hadi tips.
Mhm.
Juu ilikuwa inafika saa zingine unapata unaenda home hadi bila shilingi, una hadi fare.
Mhm.
Akaniambia ukipata hadi customer kwenda naye, enda naye. Ai, si mimi nikakuja nikavuta form sasa kwa kazi.
Mhm.
Nikavuta form. Kazi kwa inanipeleka mbaya, kazi ilikuwa inanipeleka fine juu nikienda sikuwa nakosanga kuangukia. Kama napata customer wawili ama watatu ama mmoja, hiyo siku najua niko na kichela, najua niko fine. Sina shida. Nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo, but saa ilifikanga point nikakuja nikapatana na customer mmoja.
Mhm.
Huyu customer kukutana naye akaniuliza, leo nadai tuende na wewe, sijui utanilipisha dunga. Na mimi nikamuulizaje, unataka per what? Nikamwambia mimi, akaniambia nataka, yeye akaniambia mimi nataka per night. Per night utanilipishaje? Nikamwambia mimi ukinipatia bob 2 ama 1500 mimi niko sawa. Mimi niko sawa. Akaniambia hata hizo 1500 naweza kuongezea zaidi ya gani? Naweza kuongezea zaidi ya hizo.
Mhm.
Nikamwambia sawa, haina shida. Si mi pale niko idhaa ya kichele. Nishajua pesa ya barabara vile ni tamu.
Mhm.
Sasa ni kuenda kuenda, chali uniambiaje mimi sitalipa room, tutaenda kwa mimi najua kwake ni wapi? Sijui. Sasa ni kuingia ndani ya gari, tukaenda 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 tukaenda. Ai, kidogo mimi nashindwa tunaenda wapi na uchali?
Mhm.
Ni wapi huko ananipeleka sioni hatufiki.
Mhm.
Kidogo mimi nakwambia uenda kama ameingia nini? Lang'ata Cemetery.
Mhm.
Ai, anaingia anaingia, mimi nashindwa huu na yeye huku kwa makaburi amenileta kufanya nini?
Mhm.
Ni wapi huku uchali amenileta?
Mhm.
Ai, tunaingia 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 mpaka mahali tu endanga saa tuna stop. Sasa mimi niko ile naomba Mungu na roho, woi Mungu, kumbuka si kupenda kwangu kumetuma nifanye hii kazi.
Mhm.
Nasema tu na roho yangu, si ati naongea kisikia. Mungu kumbuka siwe kai kama huyu mtu amenileta hapa aidha nifanyie kitu mbaya ama niue, Mungu sikubali juu kwa ile kazi tulikuwa tunafanya bado no kuna maarifu zetu bado wamemadwa kwa ile kazi, unapata mtu anapatikana amemadwa vibaya. Sasa mimi ile nilikuwa tu na tense, naomba Mungu wangu na roho, naomba Mungu wangu na roho, uniambia shuka. Na shuka tunamuonyeshaje sina uoga. Si mimi niko idhaa ya kichele, namuonyesha sina uoga, but ile uoga iko ndani yangu.
Mhm. Mhm.
Nikajaribu kumuonyesha hivi, mimi hata sijui. Nikashuka, akaniambiaje sasa Lucy, mimi sina ubaya na wewe, si ati hata nimekuleta huku niko na ubaya na wewe. Mimi kuna bro yangu tunakuanga tumezika wapi? Huku Lang'ata Cemetery, na kaburi yake ndio gani? Ndio hii hapa. Kidogo hivi kunionyesha kaburi yake, nikamwambia sasa kwa kaburi ya bro yako umenileta nifanye nini?
Mhm.
Akaniambia kwa kaburi ya bro yangu, kwa kaburi ya bro yangu nimekuleta ufurahishe bro yangu.
Mhm.
Nikamwambia nitafurahishaje bro yako kwa kaburi?
Mhm.
Akaniambia hapana, vile una stripping huko kwa club, nataka ufurahishe bro yangu vile una stripping huko kwa club, naonanga una dancing vizuri.
Mhm.
Nikamwambia sasa je, nda strip ya mtu amekufa na hata mshamzika?
Mhm.
Akaniambia je, hapana, unaona juu hiyo kaburi yake nataka ustrip ule una stripping kabisa umfurahishe, leo ni siku ya brother yangu, nataka umfurahishe afurahi.
Mhm.
Mimi nikasema as long as nikichela na nijenga na badala nikatae nifanyie kitu ingine mbaya ama niue, heri tu nikubali Kenya ananiambia.
Mhm.
Kenya ananiambia. Ai, mimi nika strip nika strip nika strip nika dance nikizungukanga hiyo grave, anajua alikuwa ananiambia izunguke hivi round, kani kaa pole unazunguka vile unazungukanga pole.
Mhm.
Nikazunguka nikazunguka nikidansingi nikidansingi, akaniambia haya fanya usekso. Nikaanza sasa kufanya usekso vile tu fanya kwa club, kitoanga nguo moja moja juu kule kwa club ilikuwa inafikanga late hours kama kitu saa 8 huko, mnaanza sasa kudance mkiwa uchi wa mnyama.
Uji.
Uchi wa mnyama, hakuna kudance na nguo.
Ehe.
Hizo ni masaa za show.
Mhm.
Akaniambia fanya show, toa nguo vile mnatoanga. Mimi nikaanza kutoa nguo zangu polepole, usekso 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 usekso, mpaka nikabaki uchi kabisa, sina nguo hata moja, niko vile nilizaliwa. Akaniambia sasa kitu ingine nadai ufanye, nadai ukumbe hiyo kaburi ya bro yangu, nataka ukumbe nikaa mzee wako umemkumba kwa kitanda mumelala. Na umwambie sweet words, nataka kusikia hizo sweet words zenye unaweza ambia mzee wako mkiwa mmelala naye kwa kitanda.
Mhm.
Na mimi pale juu akili yangu niko ile sitaki niuliwe ama sitaki nifanyiwe kitu yote, ndafanya venye ule mjamaa anafanya nini ananiambia. Ai, si mimi nikumba ile grave. Naanza kusema hey, mimi nakupenda, we ni wangu, nini nini hizo, yani sweet words. Namwambia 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 namwambia. Mimi dakika ya kuamuka, niliamka nikapata najiongelesha peke yangu. Hakuna saa mtu juu saa niliacha kusikia vile alikuwa ananipea action, ameacha saa kunipea action zenye nafaa nifanye. Nasikia ai, naongea peke yangu, nasema nakupenda, we ni wangu, sijui nini. Na hakuna mtu ananiambia ati sema hivi ama fanya hivi. Ai, kugeuka hivi, niamka sasa nageukanga hivi. Ai, sioni mtu. Sikusikia hata gari ikiguruma. Sikusikia vile ule msee alidisappear. Siwezi kuambia ati nilisikia gari ikienda ama nilisikia ule msee akiniondoka.
Mhm.
Sikujua vile alienda. Mimi hata siwezi kuexplain ya vile alienda.
Mhm.
But mimi sasa ilibaki niko peke yangu saa pale. Pale si niliokote nguo zangu nikivanga moja moja haraka haraka nikitokanga mbio. Nakimbia nikivanga nguo nikivanga nguo.
Mimi siku sasa ni ubidi nimetrek. Juu huyo ndiye alikuwa customer wangu wa kwanza hiyo siku.
Mhm.
Na trek na trek na trek na trek, nakuja napitia hii ya Pangani, nateremka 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 mpaka nafika home.
Mhm.
Hiyo siku hata sikuendeanga mtoi wangu mahali nilikuwa namuachanga. Nifika hivi hivi kwa nyumba. Naenda nalia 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 nalia, nauliza Mungu, Mungu ni nini nimekufanyia? Nimekukosea wapi ndio mimi niteseke kwa hii dunia?
Mhm.
Ndio huo bwanangu amekuwa mwenda wazimu.
Mhm.
Ndio huo tena mimi nenda na customer ananidhulumu, ananiacha huko makaburini. Nini Mungu nimekukosea? Nikalia mchana mzima, nikasema kuanzia leo hiyo kazi ya umalaya sitaienda.
Mhm.
Wacha kaa ni njaa itatuua ituue. Wacha kaa ni kukufa na njaa nikufe na hiyo njaa.
Mhm.
Sitaienda hiyo kazi. Nikalia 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 mpaka nikableki nikalala. Kulala 6 kufika hivi. Ai, niamke nichangamke. Nagojewa. Rent ndio hiyo pia inaningojea. Niniamke niende mboka. Ai, huamka tu kama kawaida, naoga, najipaka mafuta zangu, spray zangu, nabeba costumes zangu, naenda kazi kama kawaida.
Mhm.
Kwenda kazi sasa inabidi tu nipambane na kazi, na kwenda kazi si kuambia ule mama ni wachia mtu yeti. Sikuenda jana kumuona, sikuenda jana kumwambia, sikupata do. Hadi ile nilijisunda sunda, nikakopa fare nikaenda. But sasa kesho yake vile niuenda bado naangukia, nakuja najenga huo mokoro, namjenga do za kukaa na mtoi.
Mhm.
Narudi nafanya nini, namwambia mimi jana kulikuwa hivi na hivi na hivi, ndio maana sikufanya nini, sikuweza kukaa kukubongesha juu niliona nikaa nitakuja kukuongelesha uone nikaa kukupima na stress zenye nilikuwa nazo hata singeweza kubonga na wewe. Akaniambia mimi haina shida, we ukipata tu utakuwa ukiniletea mimi nachukua mtoi wangu naenda nampikia, masaa ikifika miondoko, masaa ikifika miondoko, jioni ikifika tu hivi ni kwenda mboka, napeleka mtoi wangu huko kwa huo mokoro.
Mhm.
Ikakuwa kazi ni hiyo ni hiyo ni hiyo ni hiyo, nikafanya. Siwezi sema ati ilikuwa inanipeleka vibaya. Nikaendelea nikaendelea, life iko sawa. Nimeona hata nimeanza kubuy 1 2 3 kwa nyumba, tusufuria nini, unaona?
Mhm.
Juu ni life nilikuwa naanza. Juu mimi vile mzee wangu alichizikanga, watu wao walika mingi wakabeba vitu zake zote, hata kifagio wakuniachia, hata ile mtu uachia mtu ati mattress unamwambia anza na hii maisha.
Mhm.
Hakuna kitu mimi niliachia, hata hawakutaka kujua ule mtoi mwenye nimezalia kijana wao atakaaje.
Mhm.
Walikuja tu hao wakaniachianga mtoi, wakabebanga vitu zao za keja, washughulikangi na ule boy kumpeleka usia ama kumfanya nini.
Mhm.
Sasa mimi si unaona ni maisha yangu tu nilikuwa naanza pole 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 pole. Yufika tena time sasa, nimeenda sasa karibu miezi 2 3 sijapata challenge. Unasikia nikiingia hivi mboka nasema yeye ni siku yangu ya ura. Juu nikienda napata, nikienda napata, nikienda napata. Ai, kidogo hivi sasa tena nikuja tena nagongana na customer mwingine. Customer niambie aje, rada Lucy, itakuwa aje? Mimi si leo nadai twende kwangu. Nadai leo uende utaniuzia short pesa ngapi? Nikamwambia mi short utanipatia 250 na 1500. Ananiambia haina shida, mimi nitakujenga hiyo 15 ha. Ai, si tu uenda. Tuendanga kwake yule naye si ati nitafadhali unipelekanga kwake ukweli hadi nikiingia naona ni kwake. Ai, kidogo hivi tu ingianga hivi kwa nyumba. Kidogo hivi naingia nakaa, ananionyesha nikae kwa kiti nakaa. Ye kidogo hivi anaingia ingia na huko nani juu ilikuwa nyumba kubwa iko na marooms. Anakuja na mchele na dengu. Mimi nadhani amekaa na mchele na dengu tupike tukule kabla tuanze nini? Tuanze shughuli. Si mimi unaisika naona mchele na dengu zimeletwa kwa meza, najua maybe ni mimi nachangamka kupika. Kidogo hivi after kuleta mchele na dengu kwa meza, huenda na huko ndani anakuja na bunduki anaekelea juu ya meza. Ai, na shindo hizi ni gani tena? Kwani ameanza vitisho ama ni nini? Ah, mimi namuonyeshaje siogopi. Nikamuuliza unadai tupike mchele? Ananiambia sidai tupike mchele. Nataka uchague vitu tatu. Either ukule hizo dengu zikiwa hivyo mbichi, ama ukule hiyo mchele ikiwa hivyo mbichi, ama ukule risasi. Chagua kenye unataka.
Vitu tatu: risasi, mchele, dengu.
Vitu tatu. Risasi, mchele ama dengu. Hivyo tu. Nichague kenye nataka. Na akanionyesha si ati niko jokes, niko serious. Na akaeka magazine na akakok. Ai, mimi namsuka namuulizaje ndakulaje mchele mbichi ama dengu mbichi? Si wache basi tuchemshe ndio nikule zikiwa zimeiva. Akaniambia nimekwambia venye nimekwambia na nifanye kenye nimekwambia. Nifanye kenye nimekwambia.
Mhm.
Ai, si mimi ubidi sasa niwe nako serious juu kwanza sasa unipiga hadi kidevu. Au nipiga kidevu. Kuona huyu jamaa amenipiga kidevu 1 2 3. Naona udem uchali yako serious na kidogo hivi vile ameniambia ndakula risasi.
Mhm.
Ukweli ndakula hiyo risasi. Ndio aliniambia mimi ndakumada.
Mimi sicheki na wewe, ni uchague kenye unakula hapa ama nikumade. Ai, mimi uchaguanga mchele. Mung'ang'ana na ile mchele. Mung'ang'ana na ile mchele. Ni utafuna ile mchele. Ni utafuna ile mchele. Na uma uma kidogo naitisha maji, na uma uma kidogo naitisha maji, na uma uma kidogo naitisha maji mpaka ikaisha. Nakwambia vile hiyo mchele iliisha, fura tumbo, fura tumbo. Ule mjamaa niambiaje? Hiyo ndio shughuli tu nilikuwa nadai unifanyie, sikuwa na haja na wewe.
Ukule tu mchele mbichi.
Nikule tu mchele mbichi.
Ehe.
Kanijenga ngafia. Kaniambia enda, sitaki kukuona mbele ya macho yangu ama nikuwahi kuona umekaribia mlango yangu.
Mhm.
Ai, mi huenda home. Mimi tumbo ni ume. Tumbo fura. Mimi hara, hara, umo na tumbo, umo na tumbo. Nina option. Nina kitu naweza fanya na mimi mtoto wangu ni mimi anategemea. Kwetu ni mimi wanategemea. Ai, ni kutafutana na madawa, kutafutana na madawa tena, kupata madawa, kutibiwa, kurudi tena mboka. Mi kurudi mboka sasa ni hukujanga. Sasa hiyo ni kwa ule wa mchele ni upatananga na yeye Uncle Sam. Kidogo hivi ni kujanga sasa na nini? Naenda nini? Naenda Machakos. Kwenda Machakos nakuja napatana na Chali. Huyu Chali ananionyeshaje? Lucy, mimi nikikuangalia hivi sioni kama we ni malaya. Naona wewe unaweza kuwa wife material mzuri sana. Nikikuangalia kulingana na vile nakuangalia unaweza kuwa wife material mzuri sana.
Mhm.
Juu mimi hata nikikuangalia hivi sioni wewe kama ni stripper, sioni kama wewe ni malaya. Nikamwambia mimi sikupenda kwangu inatumanga nikuje hapa, nakujanga hapa juu niko na nini? Niko na mtu inalea. Akaniambia mimi natafuta bibi. Na wewe ndio umenifurahi? Wewe ndio umenifurahisha. Mimi nikamwambia mimi akisa haina ogopa wanaume. Sasa mtu anakudanganya anaishi na wewe na kumbe anataka kukuchezea arudi akuacha. Akaniambia mimi sio type ya hao wanaume. Watu wafanani, kila mtu ako na type ya. Mimi wewe ndio umenifurahisha na wewe ndio umenibamba. Na mimi kuanzia leo sitaki kukuona kwa hii club. Usirudi kukuja kustrip. Mimi nitakuwa nikikupea kila kitu unataka. Kani huo mtoi wako unaniambia unataka kulea mtoi wako, unakujanga hapa juu ya mtoi wako, mimi nitakuwa nikiprovide do ya huo mtoi, nitakuwa nikiprovide food ya huo mtoi. Na ni kweli mimi nikaachanga mboka, Chali akachukua namba yangu, mimi nikachukua yake. Sasa niko na mkolingi ananitumia do, na mkola ananitumia do. Hivyo hivyo tukaenda tunazoeana, tunazoeana, tukaanza dating. Tukadate, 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 Chali akakuwa mfine kwangu, akakuwa mfine kwa mtoi wangu. Tukadate, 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 tukadate. Ikafika mahali pia sasa niko na Chali ako serious kabisa na mimi. Na naona kulingana na ile love anapea mtoi wangu, huyu mtu ni mtu ako serious na mimi. Akaniambia nyewe Lucy, hata kama nalea mtoi wako, hata mimi nataka mahali ifike, hata mimi nizalie katoi kangu kamoja. Nikamwambia mimi sina shida, juu hata kulingana na vile naona una treat mtoi wangu, naona unapenda nini? Unapenda watoto sana. Si akaniambia mimi napenda watoto sana, mimi hadi ukanizalia sasa hata niko na watoto wawili naweza furahi nikuwe na watoto wawili. Ai, kumbe pia ule chali nilikuwa na date na yeye pia yeye ni mwizi.
Huyu wa sahi sasa. Ehe.
Ai, chali saa mimi ye uendanga tu anakuja, naendanga anakuja, naendanga anakuja. Mimi sijuangi kazi yenye anafanyanga, hata sijai muuliza anafanyanga kazi gani. Si mimi huona tu kila jioni naletewa do.
Mhm.
Tukadate, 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 saa tukakuja tukaishi pamoja hivyo vile alikuwa ananileteanga do kila jioni, kila jioni, kila jioni. Nikakuja saa nikakuwa bibi yake wa kabisa. Tukakaa sasa kama bibi na bwana kwa nyumba.
Mhm. Mhm.
Akaniambia hadi nichukue mtoi wangu tukae na yeye sasa kabisa kabisa, atamlea. Tukakaa, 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 tukakaa. Mimi kafika mahali sana nikaona huyu boy kulingana na vile ananitreat, ana deserve nimzalie. Ukweli unaye, huyu naye ana deserve kupata nipate mtoi wake.
Mhm.
Nikang'ang'ana, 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 nikang'ang'ana. God pia yuko na plans mingi. Juu mi by the way kabla nipate hii ball ya pili, niling'ang'ana, nikang'ang'ana, nikang'ang'ana. Natafuta mtoto, natafuta mtoto, natafuta mtoto, natafuta mimba sipati. Hadi boy kafika mahali akaniambia, sasa huwezi zaa, mimi ndafunga shughuli ya. Na mimi nikamwambia aje, mimi si mimi napeananga watoto, watoto ni Mungu hupeana. Wewe ngojea mpaka wakati wa God ikifika, God akitupea mtoi ni sawa.
Sawa.
Tukang'ang'ana, tukang'ang'ana, tunatafuta mtoto, tunatafuta mtoto, tunatafuta mtoto, tupati mtoto. Mimi nikafika mahali nika lose hope hadi nikaboeka na huyu boy juu sasa ilifika mahali akaanza kunibondea sasa.
Mhm.
Anakaa hadi nikako na ma feelings saa zingine niletee pesa za sapa. Na ni issue ni nini anataka nimzali? Na mimi sipati mimba, nifanye nini? Mimi nikaanza kumwassume tu, but nikasema mimi ndaendelea tu kukaa na yeye mpaka ile time God atataka kutupatia mtoto. Mimi sasa mahali ilifika nika give up, nikasema mimi juu nimekosa mimba vile ataamu. Ai, kidogo hivi kukaa kaa nasikia mimi ni msick. Mimi ni mgonjwa, mimi ni mgonjwa, natapika. Nashinda nimelalalala, nashindwa ni nini. Hadi najiuliza nini, nikaanza kusema kwani nimerogwa aki, sina appetite, sikuli, nashinda nimetapika, nashinda nimelala.
Kumbe nimepata ball. Juu hiyo time sasa, time nilikuwa natafutanga ball, nilikuwa na bangi ma self test hivi, najipimanga daily, najipimanga daily ama niko na ball juu natamani nipate ball ndio ule chali akae nami. Ai, mi sikujipimanga hivi nilipatanga niko na ball. Namwambia, wewe unadhani kwamba ule chali niko na ball ufurahiaje? Ule chali ufurahie design hata sijaipata. Ati ule mtu wa kwanza aliniambianga yeye hawezi zalisha, but huyu namwambia ati niko na ball, ana nice yake yote, mbaya mbofu.
Mhm.
Nakwambia ufurahia. Hadi saa kulingana na vile nikiwa na ball vile alikuwa ananitreating, alikuwa ananitreating vi fine sana. Nikakaa na ball, nikakaa na ball, nikakaa na ball. Ball vile ilifikisha 5 months, chali akabambwa. Akaenda ndonyo.
Mhm.
Wa, saizi ni stress tena. Niko na ball, niko na mtoi, sina kazi, sina nini, nilishachanga kwenda maout.
Mhm.
Sasa nikashindwa sasa ndajisaidiaje akijamani. Chali ndo huyo amebambwa, watu wao kwenda ndani walipata anaitishwa cash bill ya kisoo mbili. Ngori yenye ilikuwa imemshika ilikuwa inataka kisoo mbili. Sasa nikashindwa kisoo mbili itatoka wapi, na juu mimi sijui watu wao in and out. Sijui kama wako na do kama watamtoa ama watamtoa.
Mhm.
Mimi sasa nijue vile ndarudi barabara na mimba yangu, nijitafutie mtoto wangu apatange kitu ya kukula. Mimi nikarudi kazi, nikaanza kwenda kazi vizuri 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 vizuri, naenda naangukia, narudi na treat mtoto wangu vile nataka.
Ukiwa na mimba.
Kwanza sasa ukiwa na mimba sasa we ni hot cake.
Eti we ni hot cake.
We ni hot cake. Sasa we ndio unapata makastoma kupata, wanasema mtu ako na mimba ni mtamu sana.
Aje sasa?
Sasa unadhani nilikuwa naingianga hivi barabara napata aje do?
Mhm.
Nikiingia hivi nasema yenyewe mtoi mwenye nimebeba ni wa kismat, yenyewe mtoi nimebeba ni wa kismat, juu ile kuangukia nilikuwa naangukia.
Mhm.
Nikaendanga tu na ile ball, nikaendanga na ile ball, nikaendanga na ile ball, napatana na customer tunaingia ingia na nijenga zangu, mimi narudi home. Ball ikakuja ikafikisha 7 months. Sasa pale vile nilikuwa naendanga job na ile ball yangu, ilikuwanga nikiingia road na ball, mimi ni hot cake kwa barabara.
Mhm.
Mi hadi ndio nilikuwa napatanga naweza kuwa nimeenda kazi maybe saa 5 hadi nimeenda saa 6 na nitaingia hivi kaa nimepata msee na niingie ingie na yeye na nipate do na nirudi home mapema.
Mhm.
Mimi nikaendelea kwenda mboka na hiyo ball yangu. Sasa ilifika mahali sasa ball imekuwa kubwa kabisa. Siwezi sasa enda na customer. Inabidi sasa ni kustrip, narudi home nikipata tips, nikibuy kitu na mtu, narudi home na kenye nimepata. Nikaenda na ball, nikaenda na ball, ikafika mahali saa hadi siku yenye niliumango, ndio niende saa nikazae, niliumwa nikiwa job.
Mhm.
Kuumwa nikiwa job, nikaambia mabeshte zangu, mi vile nasikia leo si feel poa. Nataka tu mnipeleke hosi tukitoka, yani kukikucha mnipeleke hosi juu mimi nasikia ka uchungu fulani. Sijui ama nimefika time ya kuzaa, nasikia ka uchungu ka fulani, sijui nasikia aje. Akaniambia haina shida, tutaenda home, uchukue kadi za clinic, uchukue kila kitu, tuende ndio tukupeleke hosi. Mimi sasa vile asubuhi ilifika tukarudi home, nikaenda hosi, wakanipeleka hosi, walinipeleka hosi iko karibu.
Mhm.
Kupeleka hosi iko karibu, kapata pressure yangu iko juu, siwezi zalia kwa hiyo hosi.
Mhm.
Pressure ilikuwa juu kabisa, ilikuwa inaongezeka baada ya muda, baada ya muda, baada ya muda. Wakaniambia nitafute hospitali mbili yenye nitaenda, either niende Mama Lucy ama niende nini Pumwani. Mimi nikachagua Pumwani.
Mhm.
Kufika Pumwani kule bado pressure inapanda, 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 inapanda. Nimeumwa aje? Hadi daktari ananiuliza kwani unatumianga dawa za pressure?
Mhm.
Mimi hata si dawa za pressure natumianga. Ni ile stress nilikuwa nayo, ndazaa aje, sina mtu wa kuniangalia, nini vitu kaa hizo.
Mhm.
Ndio huyo mtoto wa pili nimezaa, mamangu akisikia tena sina bwana na nimezaa mtoto wa pili atanibebaje, unaona vitu kaa hizo.
Mhm.
Mimi nikaenda tu nikang'ang'ana nikazaa mtoi. Vile nilizaa mtoi, mabeshte zangu wakakuja wakaniona, nikamwambia nimedischargiwa, endeni mshughulikie venye mtashughulika, mwandikie notification ndio tuende nini, tuende home. Na mimi juu nilikuwa na Linda Mama, nikadhani Linda Mama inasimamia kila kufika hivi kidogo beshte yangu kwenda kushughulika, anaulizwa gate, tukienda sasa ameshashughulika ameshamaliza, tukienda kutoka tunaulizwa gate pass iko wapi? Ai, si tunashindwa gate pass ni nini? Kumbe gate pass ni ile receipt inaonyesha wewe umelipa nusu na Linda Mama ikalipa nusu. Wa, unadhani niko na do mimi? Sina hadi shilingi. Ati naweza peana pale kwa hosi ati ndio tukubalishwe kutoka. Best yangu ni arudi kwa mfuko atoe ile do yake na nionyeshe aje, ujue ukirecover recover kama utarudi wera utanirudishia nini do yangu.
Mhm.
Nikamwambia haina shida. Mimi tukakuja nikazaa vizuri, nikatoka hosi, nikakuja home. Kukuja home nikang'ang'ana na mtoi. Mtoi ana grow, mtoi akiwa 4 days. Sasa ikakuwa ni time ya campaign. Mimi nilikuwa nabebanga mtoto wangu akiwa na siku 4, naenda naye campaign. Nadhani ndarori aje campaign na mtoto wangu?
Mhm.
Ndarori aje nikisikia campaign iko Eastleigh huko huko, nikisikia campaign iko wapi huko huko. Mimi mpaka nilikuwa hiyo time I think campaign ya Ngadi Passaris.
Na yenyewe by the way tukikampeni ya Passaris nilikuanga tu ile namuombea God apite, yani apate hiyo kiti juu ile zile promise alikuwa ametupromising, si Passaris alikuwa ametuambianga akiingia kwa hiyo kiti si tutakuwa wa kwanza kupata job kwa nini yake. Tulimkampenia ukweli na akapata hiyo kiti but tukupata job. Mimi sasa nikuja nikang'ang'ana na mtoto wangu, kampeni tena zikakuja zikasimama zikaisha. Nikang'ang'ana na mtoi sasa nikaacha sasa, nikasema juu mtoi wangu kulingana na vile yako na ananyonya na ni boy, siwezi enda barabara. Itabidi sasa nifanyange vibarua. Sasa mimi nilikuwa nafanyanga vibarua za kufua, kuosha vyombo. Nikisikia kuna mjengo mahali naenda, nikamlea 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 mpaka babake akakuja akatoka. Babake kuja kutoka, mimi nikadhani ati tutaishi poa le mtoto wake vile alikuwa anashinda akiniambia natamani mtoto. Wapi? Ni madharau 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 madharau. Ah, mimi nikaamuanga kumuondokea. Nikakaa maisha yangu sasa mimi yule mtoi wangu peke yangu. Yaani unapatanga saa zingine mtoi wangu kuna vile huyu mtoi alianzanga kunisumbua mapema na maugonjwa. Sasa nilikuwa nampelekanga hosi, nampeleka hosi, budake adai kutoa hadi do. Hataki kujua mtoi anaitisha do ngapi ya hosi, hataki kujua ni ugonjwa gani nasumbua mtoi. Sasa mimi ile kung'ang'ana na mtoi ilifikanga mahali nikakuja nikaambia ngoaje mtoi wangu ako nini? Ako H pylori, ako na H pylori. Sasa kuambia mtoi wangu ako na H pylori tena ni kutense juu kwanza bili yenye niliekeango ya dawa za 14 days. Nikaambia hizo za 14 days bei yake. Nikatense kwanza, nikastuka, nikashindwa wa mimi hizo do nitakuwa nikitoa wapi? Alafu tena nikaanza kujiuliza mtoi wangu anaweza kuwa ametoa wapi H pylori. Ah, mimi sasa nikaambianga God, mimi kenye ndakuwa nikipata ndakuwa nikimbai hata kama ni dawa moja moja ama na nini kenye nitapata. Nikakujanga bado kwenda hosi nikapewa masharti, ule mtoi hafai kukanja. Ule mtoi hafai kukosa kitu ya kukula, ule mtoi hafai kukula chakula imela. Yaani nikaanza kuambiwa vitu mingi zenye hafai kukula, vile hafai kukaa. Sasa nikashindwa vile mi life yangu ni ya kuhustle, kuosha vyombo, saa zingine unaweza enda hadi ukose kibarua. Huyu mtoi nda survive naye aje? But mi ni husema, niwaambia tu God. Yeye ndiye anajua mbona mtoi wangu akuwe na shida kama hizo. Mi
Sasa mtoto ako miaka ngapi?
mtoi wangu sahii ako na miaka 3. Na bado ananisumbuanga tu na ile ugonjwa. Ananisumbua, ananisumbua. Hatumalizangi wiki kaa hatujaenda hospitali.
Na sahii job ni hiyo ya vibarua.
Na job sahii ni hiyo ya vibarua.
Kabla tuendelee, ningeomba unipe namba yako ya simu.
Mi namba yangu ni 07 97 90 88 54.
Turudie tena hiyo namba.
07 97 90 88 54.
07 97 90 88 54. Jina italeta nani?
Italeta Lucy Njeri.
Lucy Njeri. Kwa hiyo Lucy, sahii kwa mfano mtu anataka kuofa kazi, ungetamani kupewa kazi gani?
Mi nikapata mi mtu anaweza nipea kazi. Mi kazi inaweza, kaa tuseme kaa ni for example nipate mtu anaweza amua kuniekea kazi, naweza taka aniekee kazi ya kupika chips juu nishaifanya kazi kama hiyo. Nipike, anibuyie waru, anibuyie hizo vitu za kupika nini, kila kitu, anibuyie salad, naweza pika chipo.
Hiyo ukiekewa tu sahii maisha yako ina change kabisa. Uko sure kabisa?
Niko sure kabisa.
Haya, kwa wale watazamaji mnaniona pale nyumbani, namba ya Lucy ndio hii hapa chini. Anything small, itanunua tomato, itanunua waru moja, itanunua kijiko, itanunua fork, anything yenye uko nayo. Ningeomba tu change maisha ya Lucy, tumsupport na kitu yoyote. Hii namba ikipigwa ni wewe utashika.
Ni mi ndashika, mi ndio niko nayo.
Anytime.
Anytime.
Guys, challenge ndio hiyo. Kitu yoyote uko nayo, ile kidogo, tusupport maisha ya Lucy. Tumnunulie fork, mmoja mnunulie gas. Kesho tukikuja kuvisit Lucy tuone ako na biashara yake ya chipo na tutafurahia sana. Tutakuwa tumechange maisha ya Lucy na ya mtoto wake pamoja. Mi nimeshukuru sana Lucy kupiga na wewe story. Mungu akubariki. Na nikiangalia hivi naona wewe ni msichana mrembo. Tuseme sahii kuna mtu anatuwatch anataka kukuoa. Unaweza kuwa ready kuolewa na yeye?
Mi lakini nimepitia, nimego through challenges mingi. Yaani inaweza kuwa ngumu kuconvincika, lakini unajua kuna vile bado unaangalianga msee unaona ni kaa ako serious na wewe. Mi sahii yenyewe nikapata msee naweza taka msee mwenye ako serious, si msee wa kunichezea kuja kunizalisha ati ananiachanishia na watoto. Mi nimeng'ang'ana na watoto nikiwa single mother. Mi kama sahii watoto wangu hadi waendangi shule. Huyu mwingine mkubwa ako 9 years na hasomi. Sasa hebu niambie nirudi nipatane na mtu atanichezea maisha yangu tena niongeze tena mtoto mwingine. Mi siwezi taka kitu kaa hiyo. Kama mtu ako serious, mi naweza kubali kumarika na nikae poa.
Kama uko hapo na uko serious, ndio huyu mrembo nimekuletea leo. Anaitwa Lucy. So nimeshukuru sana Lucy, God akubless sana. Na kwa wale watu wanatuona pale nyumbani, make sure ume reach out kwa Lucy, hata kama ni kumjulia hali, just call her, say hi na usikize story yake. Hiyo pia itamsaidia a lot. So thank you so much.
Thank you for watching, thank you for subscribing, and thank you for sharing this video. See you in our next episode.